Bwana, mara baada ya klabu ya Young Africans kuweza kumuuza nyota wake Stephane Aziz Ki kuelekea kule kunako klabu ya Wydad Casablanca, moja kwa moja tayari wamekwisha kuanza kutafuta mbadala ama mrithi wa Stephane Aziz Ki ambaye atakuja kuvaa viatu vya mchezaji huyu ambaye alikuwa na kiwango bora kweli kweli tangu alipojiunga na klabu ya Young Africans akitokea kule kunako klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Na moja kwa moja uongozi wa klabu ya Young Africans tayari umekwisha kubisha hodi pale kunako klabu ya AS Maniema Union kutokea pale DR Congo, na klabu hii ndipo alipotokea Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unaona ni namna gani dili ambavyo linaweza kuwa rahisi kutokana pia na mahusiano mazuri ambayo yamekwisha kujengwa na vilabu viwili hivi kwa maana ya Young Africans pamoja na AS Maniema ya pale nchini DR Congo. Si mara ya kwanza kuweza kuuziana wachezaji. Tunakumbuka Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Gift Fred wote walitokea kunako klabu hiyo ya pale nchini DR Congo AS Maniema Union. Na jina ambalo linatajwa sasa raundi hii mezani kwa klabu ya Young Africans, huu si mwingine ni Age Basiala. Kijana huyu ambaye anafanya vyema kabisa pale kunako ligi kuu ya DR Congo. Na ni kwamba Young Africans bana, inasemekana imevuta waya pale DR Congo kwa kiungo ambaye alikuwa pacha uwanjani na star wa Jangwani Maxi Mpia Nzengeli wakati anaichezea Maniema. Na mabosi wa Young Africans wanajipanga kuweza kumchukua mchezaji huyo ili kuweza kuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki ambaye amekwisha kutimkia kunako klabu ya Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Na tayari klabu hiyo ya Young Africans imekwisha kuanza mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyo, lakini pia klabu yenyewe kwa maana ya AS Maniema kuona ni namna gani basi wanaweza kumsajili mchezaji huyo kuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki. Na twende tukaangalie sasa nafasi ambazo anacheza mchezaji huyu Age Basiala. Ni mchezaji ambaye anacheza winga zote mbili kwa maana ya namba 11 pamoja na namba 7, ambapo ndiyo maeneo anacheza Clement Mzize, lakini pia ni eneo ambalo muda mwingine anacheza Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua hivi sasa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini licha ya kucheza winga zote mbili, ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama inside 10 kwa maana ya namba 10, mchezaji ambaye atakuwa anatengeneza nafasi kwa washambuliaji wa klabu hiyo ya Young Africans, ambapo ndilo eneo alikuwa akicheza Stephane Aziz Ki, na tunakumbuka balaa ambalo alikuwa akifanya mchezaji huyo. Kwa hiyo Young Africans wamemuona mchezaji huyu kama mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki. Na Basiala anajua kutoa pasi za mwisho na kuchezesha timu, kwa maana ni mchezaji pia mwenye uwezo wa kucheza kama namba 8, lakini pia anatupia sana mipira ya adhabu kama Stephane Aziz Ki. Lakini pia ni kwamba inafahamika kwamba mabosi wa Yanga, mabosi wa klabu ya Young Africans hivi karibuni walikuwa kunako nchi ya DR Congo ya mchezaji huyo kwa muda mwafaka, kwa sababu tunajua competition ligi zinapoisha inakuwa ni kubwa, hasa kutoka kwa vilabu vya Uarabuni kama Algeria, Morocco pamoja na Tunisia. Kwa hiyo Young Africans wanapambana kuona ni namna gani wanakamilisha dili hilo kwa uharaka zaidi ili kuepuka competition kutoka vilabu vingine vyenye misuli mikubwa ya kifedha. Lakini pia mchezaji huyu alikuwa anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mahasimu wa Young Africans hawa. Kwa hiyo Young Africans wao wanataka kuhakikisha wanakamilisha dili hilo kwa uharaka zaidi kuweza kukiandaa kikosi chao kuelekea michuano ya CAF Champions League kunako msimu ujao. Lakini sasa cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu itakuja alama ya kengele, pia utaibonyeza na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha zile tetesi zote za usajili na taarifa za kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kunako chaneli hii ya Mlacha Media. Mpaka